Katika kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, EWURA imeendelea kufuatilia mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia na kupanga bei kikomo kwa mwezi Julai 2026. Kufuatia makubaliano yaliyofikiwa hivi karibuni kati ya Marekani na Iran kuhusu vita inaendelea eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na kuruhusu meli za mafuta kupita katika mlango wa bahari wa Hormuz, bei za mafuta katika soko la dunia zimeanza kushuka. Pia kampuni zinazosafirisha mafuta ghafi zinaendelea kutafuta na kununua mafuta zaidi kutoka katika maeneo yasiyo na vita ili kuwa na uhakika wa kupata mafuta hayo na kuendelea kusafirisha na kusambaza mafuta duniani kote. Hata hivyo, wastani wa bei hizo bado haujapungua kufikia kiwango kilichokuwepo kabla ya kuanza kwa vita hivyo mnamo tarehe 28 Februari 2026. Hivyo, kutokana na kushuka kwa bei za mafuta katika soko la dunia, bei za mafuta katika soko la hapa nchini zinashuka kwa shilingi 96 kwa lita ya petroli, shilingi 151 kwa lita diesel na shilingi 242 kwa lita mafuta ya taa. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma Nishati na Maji EWURA wataka wafanyabiashara wa jumla na rejareja kuuza mafuta kwa bei kikomo ambazo zimetangazwa.